Moja kati ya kitu ambacho kilizungumzwa kwa ukubwa ni mara baada ya dirisha kubwa la usajili kufunguliwa na maingizo mapya ambayo yalifanyika au yalifanywa na uongozi wa Young Africans. Tunazungumzia ingizo la Prince Mpumelelo Dube, ingizo la Clatous Chota Chama, ingizo la Duke Abuya pamoja na Chadrack Boka. Kwa upande huo kitu ambacho kimezungumzwa kwa ukubwa ni kuhusiana na ushindani wa namba ambao utakuwa umeongezeka kwa kiasi kikubwa kwa upande wa Young Africans, tukiona maingizo mapya na maeneo ambayo yamewekwa ni kuna maeneo ambayo tayari kulikuwa kuna wachezaji wakifanya vyema maeneo hayo, mfano ingizo la Clatous Chota Chama, pamoja pale kuna Mwamba Pacome Zouzoua, pale kuna Max Nzengeli Mpia, hivyo kunaonekana kuna ushindani mkubwa. Duke Abuya pia ameingia pale na kuna kitu kinaonekana kwa upande wake. Moja kati ya wachezaji ambao ni maingizo mapya ambao yameendelea kufanya vyema na kwa kiwango kikubwa ni Duke Abuya ambaye anaonekana atachukua namba yake pale kwa urahisi zaidi kwa upande wa Young Africans. Wengi wanazungumza ushindani ambao utakuwepo, na moja kati ya kitu ambacho kinazungumzwa ni kuhusiana na Clatous Chota Chama ambaye ameonekana mara kadhaa toka ameweza kujiunga na kikosi cha Young Africans, performance yake bado haionekana kuwa vyema zaidi, hasa katika mchezo wa hapo jana. Pia watu wengi walishuhudia ambavyo Chama kiwango chake hakikuonekana kwa ukubwa, huenda ni kutokana na namna Red Arrows walikuwa wanamfahamu na namna ambavyo wanamjua vyema Clatous Chota Chama. Hivyo kuna nafasi ambayo alikuwa anapata alishindwa kuonesha ubora wake kwa kiasi hicho. Hivyo watu wengi wanaamini Duke Abuya atakuwa na nafasi kubwa ya kuanza mbele ya Clatous Chota Chama kutokana na kile kitu ambacho tayari amekwisha kukionyesha. Yote hayo yanasubiriwa kuona kocha Gamondi atakitumiaje kikosi chake kuelekea msimu unaokuja, msimu 2024 2025. Tuambie kwa upande wako namna ambavyo umeitazama kikosi cha Young Africans, ulikitazama kilipokuwa nje South Africa wakionyesha makubwa katika michezo mitatu ambayo walicheza, lakini kimerejea Tanzania na jana kimeweza kucheza dhidi ya Red Arrows ambao ni mabingwa wa Kagame Cup, na kuna kitu kimeonekana. Umekitazamaje kikosi hicho kuelekea msimu mpya unaoanza, maingizo mapya na ushindani wa namba? Kwa upande wako, nani atapata namba na nani itakuwa ni ngumu kwake kupata namba, ata struggle hasa kwenye benchi kutokana na kile kitu ambacho kocha Gamondi anakihitaji au falsafa za kocha Gamondi namna ambavyo zipo. Maoni yako ni muhimu na kubwa zaidi, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.